Wangu na Ricardo Momo tupige na story tueleze namna ambavyo ameona mashindano ya CAF shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Kwa bahati mbaya wananchi Young Africans wameaga mashindano, lakini Simba Sports Club wameendelea pale walipokuwa wakifanya mara zote, robo fainali ya saba. Ingawa kuna maneno kwamba robo fainali sio mafanikio. Tuko na Ricardo hapa, lakini pia kauli ya kocha Saidi Ramovic amesema kwamba ligi yetu ndiyo sababu ya yeye kupoteza mchezo ama kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ricardo, tuko vizuri?
Tuko vizuri, hali mzuri.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa. Tuendelee hali. Yeah.
Ricardo, kwanza tuangalie Young Africans, lakini kubwa zaidi tuzungumzie kuhusiana na kauli ya kocha Ramovic kusema ligi ya Tanzania haina ushindani na ndio sababu ya yeye kupoteza nafasi ya kwenda Champions League quarter final. Lakini akatolea mfano wa ligi ya Misri, Tunisia, South Africa, amesema ni ligi bora ambazo wapinzani wake au washindani wake wanakupa testa nzuri ukija kwenye mashindano ya kimataifa. Mambo yamekuwa mengi sana. Kuna watu wanasema ameidhalilisha ligi yetu, ni ligi bora barani Afrika namba 6.
Kwa tuanze lipi sasa na Yanga na nini, tuje na mada ya hii.
Chochote tunataka kuanza.
Maka unachanganya kubeli hapo hali sasa.
Chochote tuanze nacho. Cha kocha au cha Yanga?
Tuchague moja.
Tuanze na cha kocha.
Tunazungumzia mechi au tunazungumzia, unajua kocha ni jambo la inahitaji mlolongo mrefu. Tutajichosha mpaka. Wote tungeanza na mechi hizi, baada hapo ndo tuje kwa kocha tufunge duara, si ndio?
Sawa, tuanze kwenye mechi. Young Africans wamepoteza mchezo kwa bila bila, lakini kanuni ndio imeenda kuwatoa kwenye mashindano.
Mechi sio kanuni. Wamezidiwa pointi moja.
Na wamezidiwa pointi moja.
Maki kanuni mngelingana.
Mwaka jana Yanga alikuwa na alama 8 na alifuzu robo finali kwa kanuni.
Kwa kanuni sasa.
Mwaka huu amekuwa na alama 8 lakini ameshindwa kwenda kwa halali.
Kwa halali kabisa.
Mwaka jana alishinda nyumbani michezo yake, lakini mwaka huu amepoteza nyumbani mchezo wake.
Miwili.
Young Africans kwa namna ambavyo walivyocheza dhidi ya MC Alger, uliona kama ni kweli walikuwa na kitu na walikuwa na hamu ya kufuzu quarter final?
Kuonesha kwanza, unajua unapokuwa una timu na timu ya mpira ina wachezaji 30 na mara nyingi viongozi wanajitahidi kusajili quality katika wa 30. Yaani itokezee tu ukapata 11 bora, wengine wakawa afadhali. Lakini mara nyingi sajili nyingi zinazosajiliwa ni watu wana focus kwenye quality ya wachezaji wote 30. Kuna season plan alafu kuna game plan. Shaba mzuri. Yanga katika plan ya mashindano ilikuwa tayari ishafeli toka mwanzo. Malengo, sababu malengo ilikuwa ni kuchukua alama 9 za hapa nyumbani. Kwa bahati mbaya walipoteza alama 3 hapa nyumbani. Kwa zilibaki 6. Hiyo lengo la kwanza. 3 zingine kuzitafuta ugenini. Kwa bahati nzuri Mungu alijalia walipata alama 4 ugenini. Kwa 6 za nyumbani zingekuwa ni point 10. Sasa mchezo wa mwisho ulikuwa mchezo wa maamuzi. Maamuzi pekee kwa Yanga ilikuwa ni mchezo ambao unahitaji ushindi. Hauhitaji chochote kwa Yanga. Alafu mpinzani wake alikuwa na option mbili: ushindi ama sare. Kufungwa akapoteza na nafasi. Sasa Yanga walihitaji wajitoe zaidi. Unajua kujitoa zaidi, yani kuriski. Kuna wakati unatikia riski kwamba bana, mimi nahitaji ushindi. Kwa mimi ninachokifanya hapa ni kutafuta ushindi. Na siku zote anapokuja mgeni unatakiwa uanze kumbuli mwanzo, yani kumharasi ile mwanzo, aone nini unakihitaji. Yani ile hofu unatakiwa mjengee mwanzo, yani dakika 10 za mwanzo. Mechi timu zote ambazo zimefanya comeback duniani, ni wameanza vizuri katika dakika 10 za mwanzo. Timu nyingi tukiangalia, kuna mechi Barca na AC Milan, Barca alifungwa 2-0 kule Milani. Katakia huko aje ashinde goli 4, ashinde kwanza goli 3-0. Dakika 4 tu Messi anatia kamba. Dakika 4 tu. Wa Milani hajakaa sawa, akili hajarudi kamba ya pili. Mpaka na half time tayari ubao unasoma kwa sababu game ipo on. Kila mtu ana nafasi za kufunguka, mchezo fanyaje? Uliona Barca na PSG, Liverpool na Barcelona 3-0 nafungwa kwa finali 4-0 comeback. Uliona zile comeback. Lakini zipo timu ambazo hazikufanya comeback kwa sababu ilikuwa mpaka half time wanaondoka bila bila, mpaka half time tu bila bila, alafu kufungwa 3-0. Nabaki dakika 45 za nini za mwisho. Uchomoe kamba 3 na ongeza la 4 kuweza shefa nzuri.
Kwa hiyo kuna wachezaji ukitazama Yanga alikuwa anastahili kucheza ule mchezo, alafu kuna wachezaji walikuwa hastahili kucheza. Mfano, kuna wachezaji ni wazuri kwenye mkakati, mfano kama Mudathiri, Musonda, sio mzuri, huyu labda nani Mzinze mwenyewe, ukitazama Dube ni wazuri kwenye mkakati, lakini game ambayo ilikuwa inahitaji ni matokeo tu aina chochote, ilikuwa sijaona sababu ya mwalimu kwenda vile vile kama alivyokwenda mechi za na Dodoma sijui na nani na nani. Ni mabadiliko pekee ni nafikiri labda ni kwa nani tu, kwa Pacome kwa nani sikuona, kwa sababu hata hao ambao tulikuwa tunaona wakicheza nao hapa, kwa sababu wana madhaifu tulikuwa tunaona ndio wanapata matokeo sio nzuri, lakini tulikuwa tunaona wakicheza na yani udhaifu wao na lakini timu kama asili ya Waarabu ukiona, unajua Waarabu wana quality sana, wana ubora, fitness, wana kila kitu, mbinu wanazo, sio nzuri. Wanahitaji watu ambao sasa ambao wanaweza wakaonyesha sema wakachocha, wakachekecha, yani wakachokonoa. Sio mzuri. Nakupa mfano mmoja, kuna goli lilifungwa Yanga na Simba ngao jamii. Simba ilipaki basi ile mechi. Yanga walichokonoa bali kafungwa goli. Ile goli alikutokana na pasi kutoka pembeni. Zilipigwa touch. Yule Duke Abuya alianza touch na Ucho, akaja akachokonoa kwa Max, akachokonoa, akapiga kwa nanili kwa Max na Max akachokonoa, akapiga kwa nanili Pacome, Pacome akapiga 1 2, akatenda kwa Pacome, akatoa shimo, akatemewa Dube, Dube akaiseti kwa Max, kamba akafunga. Mshauri nzuri. Ndio inahitajika kitu kama kile. Lakini je, watu washakaa nyuma. Una nani ambaye anaweza kufanya maarifa hayo? Kwa Yanga akajikuta na mtu mmoja tu mwenye maarifa ama wawili. Aucho na Aziz Ki. Aucho mwenyewe yupo chini, yupo deep. Kwa hana uwezo wa kusogea pale. Ushaona nzuri. Kwa unabaki na Aziz Ki huyu. Mzinze ni mchezaji mzuri, lakini yani sio mtegemee kwamba anaweza akakupa vitu vingi. Ushaona nzuri? Yani kwamba Mzinze usitegemee kama atakofa akili, atakofa maarifa, ndiye anakofa tu goli, kasi. Kwa maana yake mtu kama anataka apatikane mtu mwingine wa kumrahisishia hiyo njia yake ya mambo yake mawili, ya kufunga ama speed. Kwa patikane mtu ambaye amrahisishie hiyo kazi yake. Musonda kadhalika yuko hivyo. Shamzuri. Mudathiri yuko hivyo. Baka Jobu unajua sio mabeki ambao wanaweza kufanya mambo kama wanafanya Van Dijk wakachokonoa mashimo, haiko hivyo. Kibwana Shomari unajua kishaenda huko mbele. Allahu ya'lam naitwa hiyo. Akashapana ni Mungu ndiye mwenye kujua. Boka ndo beki ambaye at least ilikuwa inaonekana akishambulia, lakini ni mzuri anaposhambulia amalize mstari wa pembeni, sio mzuri kukatiza ndani. Sasa ile timu inahitaji timu kwa wide. Ile timu jinsi ilivyokuja Lualabu kunahitaji timu ambayo inaweza ikatafuta nafasi pale pale walipo wao. Sasa je, kwa Aziz Ki mmoja, yani Dube unaweza ukampa 1 2 anishikia akaja akaseti. Nani yule bwana nani yule Mzize ana sifa hiyo kwamba ninge ndani tutache tuguse tuondoke hapa? Ana. Ipo wide. Musonda ana sifa hiyo. Mudathiri ana sifa hiyo. Kwa hiyo una watu umewachukua msimu huu ambao ni raia wa kigeni, si ndio? Wametoka wengine, kuna Mzambia, kuna mtu kutoka Kenya. Maana yake kwa ajili ya mashindano kama haya umepata opportunity ya kutafuta alama tatu nyumbani kwako. Una silaha unazo umeziweka nje, unakwenda na timu uliokariri ambayo ina asilimia 90 wachezaji wake wengi walio ndani hawana maarifa hayo. Sio kama hajui mpira, fahamu vizuri. Kuna kujua mpira na kuja kuwa na maarifa ya mpira, vitu tofauti. Wote wanajua mpira kina muda, kina Mzinze wanajua mpira. Maarifa ya mpira yazungumziwa hapo. Na unaposikia ali maarifa au ufahamu ni kitu ambacho hapewi kila mtu. Ndio maana kina dua, Rabbi zidna ilman warzuqna, yaani kina dua hicho kitu. Maana yake ile jambo ni tunu Mungu mpaka kutunuku. Kwa ukiangalia katika maarifa ya mpira pale Yanga, wataalamu ambao wanaweza ya mambo, kuna Pacome, at least kuna Max anaweza kucheza mpira, kuna Chama, kuna Aziz Ki. Max kakosekana.
Sijui wenyewe labda maamuzi yao, lakini kama mimi ingekuwa ndo mimi, kama Max alikuwa anaonyesha sema anapatikana ni anaweza pia kucheza, na mimi ningemdumbukiza Max acheze. Sababu alikuwa anahitaji, yani Yanga alikuwa anahitaji wataalamu zaidi wa kuchokonoa zile nafasi, na ilikuwa inawezekana. Lakini siku walishindwa kupitia njia ya kati, sababu hakuna watu wao wenye maarifa. Ikabidi walazimisha wide, ambao wide yenyewe watu wanakimbia mpisha kibendera akapiga mtungi. Shamba nzuri. Ikakosa mipira mingi na kwenda pasipokuwa na malengo. Kwa ule mchezo walishindwa wenyewe kuupa umuhimu wake na kujua thamani yake. Laiti wangejua wasingeenda vile.
Kelele zimekuwa nyingi sana kwa wananchi Young Africans baada ya kutolewa. Wengi waliamini USM Alger ni mpinzani dhaifu, wakiangalia mwaka jana waliqualify pale pale, lakini akicheza mambo yamekuwa tofauti. Tunaukosea heshima tukimbeza kila mpinzani.
Ili ufanikiwe hali kuna wakati lazima uwe na mpaka. Shamba nzuri, hauwezi kuwa unataka heshima alafu ukawa unataniana na kila mtu. Sio vizuri, yani unataka uheshimike hali. Alafu kila mtu mtaani unataniana naye. Utaheshimika kweli? Ili uwe na heshima lazima uwe na mipaka. Kuna baadhi ya age inatakiwa usitaniane nao. Uangalie na hata kwenye umri wako unatakiwa uangalie nani ukutana naye, nani usitaniane naye. Heshima utakuwa nayo. Lakini kila mtu kifunga mlango kukutania, siku hata ukiwa serious watu wanaona kama unaleta utani tu. Sio nzuri. Sasa mimi namaanisha nini? Namaanisha kwamba lengo si kuwa mabingwa Afrika, si ndio? Basi sio kila Mwarabu akaja akatusumbua. Sio nzuri. Hii si kwa Yanga hadi kwa Simba. Sio kila Mwarabu akija hapa basi anasumbua. Takiwa tu na Waarabu wanayetusumbua. Mfano leo hii ukiangalia ligi ya Uingereza utasikia Waingereza hawezi nani? Wa Spain, si ndio? Kwani hao wa Spain ni wote ndio ambao wanafunga Uingereza? Kuna mpaka Barca Madrid na akina Barca wenyewe wakioza wanapigwa kama gari wanapigwa wakioza. Si ndio? Lakini ni Barca Madrid ndio Spain yao pekee. Hapa kidogo Atletico ndio anawekwa. Na Atletico yenyewe inategemea na kukutana na nani. Tumekutana na City hapa kapigwa nje na ndani. Sio nzuri hivyo kidogo. Sio Tibeti si akija Valencia naye sio hivi, yani anasumbua tu, nyinyi mtoka mna matatizo. Lazima uchague katika hizo country. Mzee labda South Africa, mzee labda Tunisia, sio kwa kubwa, mzee labda niliwe Algeria, nazungumzia Morocco, si ndio? Mzee Misri, si ndio? Lazima mchague timu gani za kuwasumbua katika hao Arabu. Unasema labda Al Ahly, Zamalek, it's okay. Sio basi nataka mpaka Piramidi naye anakuja juzi anataka anasumbua na anatia jamba jamba. Sasa nyinyi mtoka vipi bingwa Afrika? Kwa sababu ukiangalia soka la Afrika 90% limetalia na hao Waarabu. Yaani wapinzani wa kweli katika mpira wa Afrika ni Waarabu. Na unaona hata Yanga kakosa ubingwa wa shirikisho sababu ya Mwarabu. Simba huku kuna Waarabu sita, kuna Waarabu ngapi? Watano kwenye njia yao. Kuna ule mfunga juzi, kuna Zamalek, kuna Berkane, kuna sijui kuna Al Masry. Umeona? Wao wenyewe huku hawatangazi ubingwa mpaka sasa hivi sababu washaona kuna nini una haimaanishi basi sio kila Mwarabu atishe nyau. Leo mchague Tunisia, Esperance atatusumbua. Sawa. Tumekubaliana hivyo. Okay, tunakwenda huko wapi? Sijui Morocco, bana Wydad na Raja Casablanca. Ndio mnachagua hapo ndio watatusumbua. Okay, Saudi, Mamelodi peke yake tumweke humo. Ange tunaruka nao. Basi sio kila mtu anatoka tena kutoka Saudi anasumbua. Sio kila mtu anatoka Morocco, kwa kuwa Mwarabu tukatoka Morocco hata kama anaitwa si nani anasumbua. Ah. Hamwezi kama bingwa Afrika. Ndio maana ya hichi ambayo watu wanalalamikia kweli tumefungwa na Algeria. Lakini timu gani ambayo ni ngumu Algeria?
Belouizdad,
Kwa sasa hivi kuna timu mwanzo ilikuwa Algeria nyumbani kubwa. Nafikiri ni sehemu Algeria na Belouizdad, ndio. Basi tuseme labda hawa ndio, na hata hawa wenyewe pia hawana utishio huo, yani hawana historia yote katika soka hili la Kiafrika. Ukasema labda kwa bite na kwa mikwala ambao ukashindwa. Yanga ashindwa kufuzu. Basi na Al Ahly tunaelewa kubwa wake, Zamalek mpaka MC, mpaka leo inaitwa MC nani? MC nani?
BRB,
BRB. Mpaka MC Alger. Si mpaka consistent sio nani? Consistent. Constantine sijui.
Sfaxien,
Sio Simba kapiga nje ndani ule. Ndio kama vile anatakiwa. Sio kila Mwarabu atishe nyau. Lakini Haimaanishi kwamba Waarabu walikuwa bora zaidi kuliko Yanga. Yanga walishindwa kucheza karata zao vizuri, ndio maana wameutupa ule mchezo. Huwezi kuwa na Chama itoke kama Chama benchi. Kuwa na akili. Chama ambaye katika nchi hii kashafanya makubwa, japokuwa sio na klabu yako na klabu nyingine. Yaani mechi kama zile za leo ndio leo, yeye ndio kamfanya maamuzi. Chama kaamua mechi ya Simba na Nkana. Nafikiri shahidi. Chama kaamua mechi ya Simba na AS Vita. Chama kaamua mechi ya Simba na Platinum. Nakumbuka wale Platinum wale.
Ndio Simba na Gendarmerie.
Chama kama Ujende Marine. Yaani zile mechi za mwisho za leo ndio leo. Simba akishinda hapa na kwenda. Chama mechi kibao Chama anaamua. Wewe na wewe mtu ambaye ni mechi moja tu wala. Sio wewe mpangia mechi 10, moja tu akuvusha hapo ulipo. Eti unarudi na masala intensity, si tunataka energy. Mwisho siku unapanga tu timu nzima ina katika best 11 ina maarifa wawili tu timu nzima. Wabaki wote wanahitaji wasaidie maarifa. Unamfunga nani? Tabula Enza Kimisra Nkaboti.
Tuzungumze Ricardo kuhusiana na kauli ya kocha. Ni ligi dhaifu.
Kwa sahihi mwalimu.
Kwa maana gani?
Na kama na interview nyingine nitatoka damu. Mbona nakuja. Msikia?
Lakini kumbuka ligi yetu ni ligi bora barani Afrika namba 6.
Kuna ubora, kuna tofauti ya ubora na ushawishi. Sasa hivi ligi yetu ina ushawishi. Haina ubora. Ubora haina ubora. Cha kwanza angalia tu. Tazama tu kwanza namna ya mechi ukiziangalia kati ya mechi ukitoa hizi za mikoani. Tena mikoani zinakuwa ngumu sababu viwanja vibovu. Lakini ligi yetu timu ambazo zina mambo matatu complete ni Azam, Yanga, Simba. Na wengine baadhi baadhi labda ndio wanaingia huko kidogo ambao wana quality, wana technique pamoja na fitness yao watatu. Ndio ambao at least ukiangalia mechi zao, yani wao kwa wakicheza unaona kabisa kwamba Simba jinsi inavyotoka na Yanga jinsi inavyotoka. Hii utaona kwa Simba, Yanga na Azam. Ndio unaona kabisa wanatokaje na kwendaje na shambuliaje, unaona wenyewe kwa wakicheza. Lakini akicheza Yanga na timu zingine ukitoa Simba na Yanga, unaona tu Yanga jinsi anavyotoka tena katika viwanja vizuri. Anatokaje na shambuliaje. Lakini sio hao wengine. Sasa kaa wengine waangalie wenyewe kwa wenyewe wakicheza, ndio msiba. Uangalie mechi mara mbili. Labda ubeti tu ukimkeka yako, baada hapo tena uzime TV uangalie Kanumba, usubiri kuangalia matokeo. Nani kafungwa. Cha kwanza namna ya uchezaji, yani style yetu, namna timu zinavyocheza, namna timu zinavyotafuta goli, namna hicho kitu hakuna katika ligi yetu ya Tanzania. Ndio maana ukiangalia Simba anacheza na sengine na Fountain Gate, sengine hapo wapi KMC, ukitazama hivi yani ukisema Simba kafunga goli, kaliangalie ni mistake labda imefanya sengine nini, yani sema
KMC. Che Malone karudisha.
lakini sio kwamba unaona kabisa hii Fountain Gate wanatoka huko nyuma wanatengeneza nafasi, wanafika mpaka golini wanafunga goli kimkakati. Kama hizo timu zipo ni chache sana katika timu yetu. Tofauti na ligi za wenzetu. Mimi nimeangalia ligi ya South Africa, nimeangalia ligi ya South Africa juzi, niangalia mechi ya pira ya Orlando Pirates wacheza na timu gani inaitwa Kwara United, sio kitu kama hicho. Yaani Orlando sasa hivi jua ni nzuri eh. Orlando jinsi alivyokuwa anatoka, anavyoanzisha the movement, anavyosogea, anavyokwenda, na wakichukua mpira ni vile vile. Yaani hawabahatishi. Utofauti kwa sehemu moja tu kwenye quality. Sio namna ya kucheza. Chanzo quality kwamba ndio hawa wana bora kuliko kwenye quality. Jinsi hawa watafika golini wanakosaje magoli na hawa wakifika golini wanatumiaje nafasi. Hiyo ni quality inaitwa. Hata ligi za Ulaya unaziona hizo vitu kwamba timu zinapishana kwenye quality tu, kwamba hawa wakifika golini wanakosaje magoli, hawa wakifika golini wanatumiaje nafasi. Unagundua kama hawa wana Diogo Jota, wana Nunes, wana Salah, hawa wana Sweep Helen, sio na nani, yani tofauti tunakuta hivyo. Sio timu ishindwe hata kusogea golini hamna kutoka mechi wazungu. Tena wazungu wana dakika. Kuna muda unampelekea moto mtoto, kuna muda atakupelekea moto mtoto mpaka sasa hiki nini? Na huyo mtoto mdogo anakupelekea moto balaa. Sawa nzuri, ndio mpira kwa namna hiyo. Lakini ligi yetu hakuna hivyo. Niambia hata siku ile shokaga ukaona labda Simba kashinda 1-0 au Yanga hapo KMC. Afu jioni ile timu ikapeleka moto mpaka ukasema Yanga leo bado kidogo kidogo tutoke sana. Ushakuona hiyo?
Tuliona Simba na KMC na Coastal Union 2-2.
2-2. Sio amefunga magoli tu. Na ndio move ya mwisho ile ipige move ndio move yenyewe ingeenda kofia pale kwenye box. Yaani si jambo ambalo ukakaa ukaona kabisa hapa Simba. Unajua hivi sio unajua ukiangalia mpira zetu. Na leo hapa leo Kaizer Chiefs hatoki, kazi anayo. Watu hatari. Sio sisi huku. Sisi kidogo hiyo hali utakuta mikoani, sababu mikoani kutokana na viwanja kwa ni vibovu. Ndio maana unasubiri Simba na nani unasubiri mikoani ukambania, kwa sababu kule viwanja si vibovu. Tena hiyo yenyewe ukizubaa ndio Simba kafungwa sare hiyo. Sana sare. Yaani itokee mtu kufungwa. Ndio maana timu itaika mbovu hapa. Bado kashika nafasi ya pili. Si Yanga hapa. Yanga bakuli. Miaka 4 ashika nafasi ya pili. Kutokana na udhaifu wa wengine waliokuwepo na pia tuangalie hata kimaendeleo. Huko tunasema ligi yetu bora kwa sababu gani? Kisa tunafanya vizuri wapi?
Champions League.
Nani anafanya vizuri?
Simba na Yanga.
Eh?
Simba na Yanga.
Katoka ni Simba ndo kwanza ndo kaanza kufanya hivyo vizuri. Yanga ndo kaja. Yanga kani kaja baada ya kuona Simba na mwenzie ndo kuna mambo kuna njia kazianzisha ndo naye kaja. Na Yanga kaja katika misimu ngapi? Misimu ya kwanza miwili ya nyuma katoka raundi za awali. Msimu wa tatu kaja ndo bahati nasibu kadondokea huko kadondokea huko. Piga na kupiga kaingia kwenye makundi mpaka afika finali. Msimu unakuja kaingia robo finali. Huu wa tatu kaishia makundi. Lakini Simba mpaka sasa bado ana maintain nafasi yake. Kwamba kweli hajafika mahali, lakini misimu sio 6 sio 7 yote anacheza robo finali, si shirikisho wala si klabu bingwa.
Klabu
Bado ana maintain nafasi yake. Simba yeye nzuri yeye mbaya. Lakini tuangalie wenzetu toka 2018 Algeria timu ngapi zimeingia kwenye Champions League na shirikisho? Timu ngapi zimeingia Algeria?
nyingi.
Nyingi za Algeria zimebadilishana. Na wote wanaingia wanafikia hatua gani?
Robo, nusu mpaka fainali.
Tofauti tofauti hao eh. Haya. Njoo huku South Africa. Timu ngapi zimeingia tofauti tofauti?
Nyingi.
Na wote wakiingia naishia wapi?
Nusu fainali, robo.
Wengine makundi. Sababu mfano kama kwenye shirikisho kacheza finali nani leo Orlando. Champions League kacheza finali nani Mamelodi, Kaizer Chiefs, watu watatu ambao wamecheza nini ya nini?
Mamelodi. Marumo kacheza nusu fainali.
Wamecheza nini finali?
Huyu mwingine ambaye sasa hivi anaenda kuweza kukutana na Simba
Ya Simba ameingia robo finali. Acha huko kuna wale nani wale sisi nani United wale. Timu ambayo inacheza nani anachezea Chippa United, unajua waliingiaga na kuna nini kama Star Bora waliingiaga.
Chip.
Ushafahamu vizuri umeona wenzetu. Yaani kila anayeshika anayefanya vizuri South Africa, anayefanya vizuri South Africa. Akija kwa Afrika lazima kuna hatua atafika tu kubwa. Hata raundi za mwanzo. Na ukiona timu ni mbovu South Africa jua hai mbovu huko South mpaka kupewe na kwa mbovu. Ushafahamu vizuri? Haya, njoo Tanzania. Toka tushike nafasi hizi nne tuzikamate hizi nafasi nne. Nitajie timu gani ambayo imefika makundi mpya zaidi ya Simba na Yanga? Labda at least ndio aliingia na Mungu kipindi kile. Na alivyoingia uliona shughuli yake. Kadundwa kama mtoto mdogo, kapigwa hajavuna hata alama moja. Sema kidogo, ningeshemeja.